Bwana, umeona kitu ambacho amekifanya mwanadada Kajala Frida eh?
Ai bwana, nimekiona na niseme tu kwamba alichokifanya au alichoamua watu wengi walikuwa wanalilia, walikuwa wanakitaka.
Ndio. Walikuwa wanahitaji kukiona.
Sasa yeye ameamua kukifanya.
Ndio.
Wapo watu walitaka kuichangamkia hiyo fursa kwa sababu walionekana mwanzoni kusitasita, lakini kwa hiki alichokifanya, pongezi nyingi kwake.
Ndio. Mwanzoni ni kama alikuwa amefunga vioo hivi, na tumeona caption nyingi za Kiingereza ambazo kidogo zilikuwa zinawakera, most especially wabongo.
Yeah. Ndio.
Wabongo wenyewe wanahitaji uende kitu straight, lakini Kajala alikuwa akitokea caption za Kiingereza. Baada ya kuwa wanatokea caption hizo, moja kati ya comment za wadada ni kwamba kwa nini HARMONIZE akomae na Kajala, kwani mwanamke ni mmoja tu duniani? Watu walitaka hii nafasi eh?
Ya, watu wengi walitaka hiyo nafasi, lakini ukizingatia kikubwa tu ambacho watu au wanawake wanapenda ni kuona ile maisha mazuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa HARMONIZE of course tunajua kabisa maisha ni mazuri, na isitoshe kile ambacho alikuwa ameshamuoneshea Kajala kwamba amenunua magari kwa ajili yake, lakini bado anaweza kumfanyia vitu vingine vikubwa zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanawake wengi walikuwa wakishinikiza kwamba kama Kajala hataki angalie upande mwingine.
Amtafute mwanamke mwingine.
Yeah, especially watu ambao walikuwa wakitoa comments walikuwa wakijipigia debe wao na kusema hata sisi tupo, kwa nini unakomaa na mtu mmoja?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho Kajala ameweza kukifanya tunaweza kusema yeah, na amecheza na fursa yake, maana yake hii ni fursa ambayo watu wengi walikuwa wanalilia.
Ni kama ameisimamisha dunia kwa muda eh. Ndio. Ambayo ilikuwa tunaweza tukasema kwamba hii fursa ilikuwa imeletwa na Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa kidogo kama anaichezea eh. Kutokana kwamba Kajala ukiangalia anaendesha magari kidogo ambayo sio ya bei ya juu, lakini HARMONIZE ameleta Range na Kajala alishasema kwamba Range ndio gari ya ndoto yake na tayari ameshaletewa.
Yeah, kabisa.
Kadi ipo imeandikwa Kajala Frida milioni 100. Hii pengine kuna namna ambavyo ameweza kuchagiza kwa Kajala kuweza kuingia ndani ya mipaka ya Konde Gang.
Yeah, na kitu ambacho tunaweza kujiuliza hapa huenda kwa sababu kitu kilichoweza kufanya kwanza mpaka kadi iweze kupostiwa au iweze kuoneshwa ni yule shabiki ambaye aliweza kuhoji kwamba inawezekana tu unataka kumchezea mtoto wa watu au umenunua magari kwa ajili kwa jina lake kwa ajili ya kuja kuyaegesha tu.
Ndio. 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 Kumchezea mtoto wa watu nini? Ndio.
Usimkabidhi tu funguo, ila mpe kwanza kadi ya gari ndio tuweze kuamini.
Kadi ya gari pia ili tuweze kuamini kwa kile.
Sasa moja kati ya watu ambao walikuwa wakijiuliza ni walikuwa wanajiuliza huenda yule shabiki labda alikuwa amepangwa na Kajala kwamba ahoji kwanza kabla hajarudi, kwa sababu tumeona mambo haya yote yameweza kutokea kabla Kajala hajatoa msimamo wake.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya shabiki kuweza kuuliza na HARMONIZE aliweza kuchukua kile kipande cha comments au lile swali akaweza kuliweka kwenye Insta story yake, lakini pia akiliattach na picha au ile kadi ya gari ambayo amenunulia Kajala.
Ndio.
Na katika kadi ile iliweza kusomeka kwa majina matatu ya Kajala, ambapo sasa hii iliweza kumthibitishia kabisa waziwazi kwamba gari ni ya kwake na kwamba ni muda tu ambao sasa anasubiriwa yeye kwa ajili ya kwenda kuchukua yale magari.
Ndio, ndio. Kajala Frida Masanja. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa hiki au kwa huu uamuzi ambao Kajala ameufanya, kwanza tumpongeze.
Ndio, hongera sana Kajala popote ulipo eh. Tunajua Kajala amekuwa anatutazama na anasikiliza sana.
Lakini pia ya sana sana sana.
Ndio.
Lakini pia tuseme tu amejitahidi kuweza kurudi, kwa sababu ungeachilia mbali haya magari yaweze kwenda sehemu nyingine isingekuwa picha nzuri.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kama mtu ameamua kukuletea zawadi kaichukue, then angalia usawa mwingine mbele. Kama akiamua sasa kulala mbele atajua yeye.
Sawa sawa. Bana, sasa kabla hajaweza kwenda mbali, tuendelee kumsogeza mtazamaji wetu na kile ambacho kinaendelea ku happen. Nataka tu nimsogeze kwanza na hii posti, the way ambavyo imeweza kupostiwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima HARMONIZE. Kupitia katika ukurasa wa mtu mzima HARMONIZE, kwanza tunajua ameposti picha ya Kajala akiwa amevalia suti fulani hivi, koti fulani na suruali nyeupe, akiwa anavuta sigara, lakini akaisindikiza na caption ambayo inasomeka kwamba kwa nini nitafute mwanamke mwingine wakati wewe upo ambaye nakuota kila siku kwenye ndoto, nitakufa na yeye.
Ndio. Ndio.
Ni kweli HARMONIZE atakufa na Kajala au hizi ni mbwembwe kama ambazo alizifanya kwa Brianna kwa unfollow watu wote afu akabaki anamfollow tu Brianna?
Kwa hiki ambacho amekifikia au hatua aliyoifikia na mambo aliyofanya kwa ajili ya Kajala, naamini kabisa kile ambacho anakisema anakimaanisha.
Yeah. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu katika mahusiano yake yote au katika wanawake wake wote ambao HARMONIZE ameweza kuwa nao katika mahusiano, hakuwahi kufanya kitu au hakuwahi kufanya vitu vikubwa kama hivi ambavyo tunaona anavyofanya kwa mwanadada Kajala.
Ndio. Amefanya. Ndio.
Kwa hiyo hiki ambacho anakisema huenda kikawa kinatoka moyoni this time, kwa sababu pia watu wengi wamekuwa nyuma yake.
Ndio.
Akitaka kucheza na hii nafasi, kuna watu wengi ambao walikuwa nyuma yake wakiendelea pia kuna watu walikuwa na push kwamba mwanadada Kajala aweze kulegeza moyo na aweze kurudi, na ni watu wakubwa na ni wazito.
Wanaihitaji eh. Ndio.
Sasa kama Harmonize atakubaliwa na kuweza kurudiana na akiweza kuichezea nafasi, basi atakuwa amewaangusha hata watu wale ambao walikuwa wanamsupport na kumwombea msamaha.
Watu wengi ambao walikuwa wanamwamini eh. Alafu tena ukiangalia ni watu wazito kidogo wenye nyadhifa zao, watu wenye heshima zao katika jamii.
Mm, mm, ndio.
Ukiangalia kina Mwijaku, ukiangalia kina Miriam Odemba kabla hajagua hajawika, alikuwa anaonyesha nia ya kumtaka Kajala aweze kurudi.
Mm, mm, eh,
Lakini pia ukiangalia watu kama kina waheshimiwa tofauti tofauti, ni watu ambao walikuwa wanawiwa kuona Kajala anarudi kwa mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW.
yeah.
Baba yake Kajala anadaiwa.
Mm,
Hizo stories ziko mtandaoni this time around.
mm,
Shilawadu ameweza kuziweka wazi.
mm,
Anadaiwa kiasi cha shilingi milioni 10, baba mzazi wa Kajala.
mm, mm.
Pengine Harmonize kwa sababu ametoa milioni 100, ametoa milioni 10 kwa ajili ya bango. Kunayo haja ya kutoa milioni 10 kwa ajili ya baba yake mzazi Kajala?
Ya, kama mambo yataisha kama ambavyo tumesema, nadhani kabisa kwamba hili swala litakuwa ni dogo kwa sababu atakuwa ameingia sasa kwenye ule mti wa matunda wenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kama atakuwa anacheza na matunda wenyewe, maanake atakuwa ni pale pale.
Ndio, baba mkwe huyo. Ndio. Kwa hiyo itakuwa ni swala la kugusa tu kwa Harmonize kumtolea milioni 10 baba akawa free.
Ya, kwa hiyo ya, kwa hiyo hiki ambacho kinasumbua ni kwamba ni swala la muda tu, kitakwenda kuisha na kila kitu kitakaa sehemu yake.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa babake na Kajala, tutegemee kwamba litaisha soon, kwa sababu hicho ni kiasi kidogo cha pesa kulinganisha na maisha ambayo Harmonize amekuwa akiyaishi.
Ndio.
Lakini pia shows ambazo amekuwa akizifanya na malipo ambayo amekuwa akiyapata.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee tu kwamba ndio tutegemee tu mambo yataisha na watakaa sawa na kuendelea na maisha mengine mapya kabisa.
Amekuwa analipwa parefu in short eh. Ndio. Ndio.
Mm,
Pengine hili swala tulikuwa tumelizungumzia hapo awali kwamba Kajala atakuwa mmoja kati ya mameneja, na sasa hivi kunacho kitu ambacho kinaonekana Konde Gang.
mm,
Konde Gang tunajua kuna wasanii, ukimwacha Harmonize wako wasanii wengine wanne. Kuna Ibra, Angela, Chidi pamoja na Kile ambao walimeguka kutoka kwenye record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba.
mm. Yeah, ndio. Mm,
Sasa kuna kitu ambacho kinadaiwa au kinasemekana, wasanii wawili Angela pamoja na Ibra wana nyota, wanang'aa this time around, wanapendelewa Konde Gang.
mm, mm, mm,
Lakini Kile pamoja na Chidi wanatengwa, nyota yao imefubaa.
mm, mm.
Pengine hapa Kajala kuna mchango ambao ataweza kuweka na kuna uhalisia kati ya hizi story ambazo zinaendelea mtandaoni.
Uhalisia kama ambavyo tunaona inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu tumekuwa tukiona tu ni watu wawili ambao kidogo Harmonize amekuwa akiwasimamia ila hasa na kuwapromote sana.
Ndio. Wana shine na kuwa support na kuwa promote
Ila wale wengine hatujaona kwa muda mrefu wakipromotiwa na kusapotiwa kama ambavyo wao wanasapotiwa.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kujua kinachoendelea kati yao, lakini inawezekana ni makubaliano ya kimkataba kwamba bado wanaendelea kupikwa ndani ya muda fulani, watakapokuwa tayari, labda tunaweza tukaona Harmonize akiwaachia na akaweza kutoa hit songs zingine na akawa anawapromote kama anavyofanya kwa members wengine.
Ndio. Ndio. So let us wait and see, na ukitokea maoni yako kwenye comment section utakuwa umetisha like nobody business. Naitwa Elvis na sign out.
Naitwa Bella hapo.